Shalom mpendwa, nina furaha sana siku hii ya leo tuko pamoja tena na uko nami mtumishi wako Petro Lembalai, na siku hii ya leo tuna somo zuri sana, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema piga hatua mpya kwa imani. Piga hatua mpya kwa imani. Mpendwa mtazamaji, ni muhimu ufahamu kwamba hatua mpya ndio imebeba mafanikio yako, lakini pia ndio imebeba fursa mpya kwenye maisha yako. Lakini pia kuna mambo ambayo kwenye maisha yako hayawezi kubadilika mpaka umechukua hatua, mpaka umepiga hatua. Kuna mambo ambayo hayatakaa yatokee kwenye maisha yako mpaka siku umefanya maamuzi ya kupiga hatua mpya kwa imani. Kwa hiyo kama unataka mabadiliko kazini, piga hatua mpya kwa imani, fanya jambo jipya, utaona mabadiliko kazini kwako. Unataka hatua mpya kwenye biashara, chukua hatua ya imani, piga hatua, utaona mabadiliko kwenye biashara. Unataka kuona mambo mapya kwenye elimu yako, piga hatua kwa imani, fanya mambo mapya, utaona mabadiliko yakitokea. Unataka kuanza ujenzi, unataka kuanza mradi wowote mpya, hakuna namna utatokea kama hautachukua hatua ya imani. Kwa hiyo ili mambo mapya yatokee kwenye maisha yako, ni lazima leo ufanye maamuzi magumu, ujivike ujasiri wa kuanza na uchukue hatua mpya. Utaona mabadiliko yakitokea kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu kuna watu wanatamani mambo mapya yatokee kwenye maisha yao, wanatamani mafanikio yatokee kwenye maisha yao, lakini mafanikio hayatokei wala hakuna jambo jipya linalotokea, kwa sababu hawapigi hatua, hawataki kupiga hatua, lakini wanataka mambo mapya. Anataka amani iwepo kwenye ndoa yake, lakini hataki apige hatua, hataki achukue hatua ili kutengeneza hiyo amani. Anataka kufanya jambo jipya, hataki achukue hatua ili kufanya hilo jambo jipya. Kwa mambo hayawezi kutokea mpaka siku umeamua kupiga hatua kwa imani, kupiga hatua kwa imani. Ninakuomba siku hii ya leo, jivike ujasiri, fanya maamuzi magumu, muombe Mungu, mtangulize Mungu. Baada ya hapo, piga hatua mpya, utaona mambo mapya yakitokea kwenye maisha yako, utaona mabadiliko mapya kwenye maisha yako. Nataka nikuonyeshe mambo makubwa matatu ya kukusaidia kupiga hatua kwa imani na kuona mafanikio. Mambo matatu makubwa ya kukusaidia kupiga hatua kwa imani na kuona mafanikio. Jambo la kwanza, jizoeze kumshirikisha Mungu juu ya kila hatua unayotaka kuchukua. Jizoeze kumshirikisha Mungu juu ya kila hatua unayotaka kuchukua. Sikia nikuambie mpendwa mtazamaji wetu, Mungu ndiye kiongozi wa hatua yoyote ya maisha yako. Mungu ndiye amekupa fursa ya kuendelea kuishi. Mungu ndiye kila kitu kwako. Mungu ndiye kila kitu kwangu. Hakuna namna tunaweza kufanikiwa bila kuwa na Mungu. Hakuna namna tunaweza kupiga hatua mpya bila kuwa na Mungu. Ndio maana natamani kuanzia leo ujizoeze kumshirikisha Mungu juu ya kila hatua unayotaka kuichukua, kwa sababu hata shetani naye yumo kazini, yumo kazini kuhakikisha kwamba haupigi hatua mpya. Shetani yupo kazini kuhakikisha kwamba kila ukitaka kuchukua hatua mpya unaghairisha mara kwa mara, unaahirisha mara kwa mara ili usichukue hatua mpya. Shetani yuko kazini kuhakikisha kwamba kila hatua mpya unayopiga uharibifu unatokea. Kwa hiyo unajikuta ukipiga tu hatua mpya, kabla hujaanza kupata mafanikio uharibifu unatokea. Kwa hiyo unajikuta mara kwa mara unakata tamaa, kwa sababu kila unachokianzisha kinakufa kabla hakijakupa mafanikio. Kwa shetani yuko kazini, na kwa sababu shetani yuko kazini, mshirikishe Mungu kwa kila jambo na kwa kila hatua unayoichukua. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema, na kila mfanyalo Kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hiyo kila unalotaka kulifanya, kila unalotaka kulifanya, iwe ni kwa tendo au iwe ni kwa neno. Kwa tendo akimaanisha kwa kufanya, kwa neno akimaanisha kwa kuzungumza au kwenye mazungumzo yoyote. Fanya yote katika jina la Yesu. Fanya yote katika jina la Yesu, ukimshukuru Mungu Baba kwa yote aliyoyatenda kwenye maisha yako. Usisahau hata siku moja kumshirikisha Mungu juu ya hatua mpya unayotaka kuichukua, kwa sababu unaposahau kumshirikisha Mungu, kuna mambo mapya hayatatokea. Si kwa sababu hautaki mambo mapya yatokee, bali ni kwa sababu adui anayameza yale mambo mapya yasitokee kwenye maisha yako. Yawezekana unatamani kuolewa, lakini kila wakati mkipanga kuingia kwenye ndoa, adui anameza hilo jambo jipya lisitokee. Maana yake ni kwamba unahitaji Mungu aingilie kati kwenye jambo lako, na ili Mungu aingilie kati, mshirikishe juu ya hilo. Yawezekana mara kwa mara umekuwa ukitamani kupiga hatua mpya kwa kuanzisha biashara, lakini ukikusanya tu mtaji, kabla hujaanzisha, yanatokea matatizo, zinatokea changamoto, yanatokea magumu, unajikuta ule mtaji umemezwa kabla hujapiga hatua mpya. Siku hii ya leo, sikia nikwambie, yuko Mungu ambaye ni msaada wako, mshirikishe yeye, utapiga hatua mpya. Yawezekana umeanzisha biashara na kila ukisema upanue biashara, yanatokea mambo tofauti tofauti, unajikuta mtaji wako umedidimia. Nataka nikuambie leo, mshirikishe Mungu, piga hatua mpya kwa imani. Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Sikia nikwambie siri moja, unapomshirikisha Mungu kwa kila hatua unayotaka kupiga, maana yake ni kwamba Mungu anakuletea msaada. Mungu anakuletea msaada wake. Mungu akikuletea msaada wake, maana yake ni kwamba kwa huo msaada ambao Mungu amekuletea, huo msaada wa Mungu utakuwezesha kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 60 mstari wa 12, Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makubwa, maana yeye atashughulika na watesi wetu, atawakanyaga watesi wetu. Kwa hiyo kwa msaada wa Mungu utatenda mambo makubwa kazini, utatenda mambo makubwa kwenye mahusiano, utatenda mambo makubwa kwenye hiyo ndoa, utatenda mambo makubwa kwenye huduma yako, utatenda mambo makubwa kwenye miradi unayotaka kuanzisha, utatenda mambo makubwa kutokana na karama au kipawa ulicho nacho ndani yako. Utatenda mambo makubwa kwa msaada wa Mungu aliye hai. Kwa jizoeze kumshirikisha Mungu kwa kila jambo. Jambo la pili, ondoa hofu, weka imani. Ondoa hofu, weka imani. Unajua kuna watu wengi kwenye maisha wanatamani kupiga hatua mpya, lakini wamejikuta wakikwama kupiga hatua mpya kwa sababu ya hofu ambayo imejengeka ndani yao. Yaani kuna mtu leo hajapiga hatua mpya, sio kwamba hana mawazo mapya, ana mawazo mapya, ana mipango mizuri, ana malengo mazuri, lakini hapigi hatua mpya kwa sababu ya hofu iliyoko ndani yake. Kila wakati anakuwa na hofu kwamba nitafanikiwa kweli kwenye hili, ngoja niendelee kusubiri subiri. Mimi nitaweza kweli hili hapa? Kama fulani amewahi kufanya akashindwa, fulani amewahi kufanya akashindwa, mimi ndio nitaweza? Mbona kama vile sitaweza? Anasubiri. Kwa kuna watu wamekwama kwenye mambo mengi kwa sababu ya hofu iliyoko ndani yao, wanakuwa wanaogopa kupiga hatua mpya. Sikia nikwambie, Mungu hajatuumbia roho ya hofu. Mungu hajatuumbia roho ya hofu. Mungu ametuumbia roho ya ujasiri. Hatua mpya inahitaji watu majasiri, majasiri. Ndio maana ujasiriamali, ili uwe mjasiriamali lazima uwe jasiri, lazima uwe jasiri. Ukiwa na hofu ndani yako hauwezi kupiga hatua mpya. Hivyo hivyo kwenye maisha, kwa kitu chochote unachotaka kukifanya kwenye maisha yako, ukishakuwa tu na hofu ndani yako, ukishakuwa na woga ndani yako, hauwezi kupiga hatua mpya, hauwezi kupiga hatua mpya. Ukikaa kuwa na hofu kila siku kwamba mimi sidhani kama nitakaa nijenge nyumba kwa sababu kujenga nyumba inahitaji hela nyingi sana, hautakaa ujenge nyumba. Lakini ukichukua hatua ya imani ukasema na ukawa mjasiri ukasema kwamba hichi kidogo nilicho nacho nitapiga nacho hatua. Utajikuta umepiga hatua na Mungu amekuwa msaada wako, ukashangaa umetenda mambo makubwa na umemaliza ujenzi na ukaishi nyumbani kwako. Kwa ni muhimu sana kuwa na ujasiri ndani yako, kuwa na imani ndani yako ya kupiga hatua mpya. Unajua, imani kazi yake kubwa ni kumpa mtu uhakika ya kwamba anaweza, hata kama mazingira hayaruhusu, hata kama watu wanamkatisha tamaa, hata kama watu wanaongea maneno magumu juu yake. Imani inampa mtu uhakika wa kuchukua hatua mpya, kwa sababu imani ndio inayotengeneza misuli ya ujasiri ndani ya mtu ili mtu apige hatua mpya kimaisha na kila mahali anapokuwepo. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 23, Biblia inasema ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Ni kweli kabisa kwamba yote yanawezekana kwake yule anayeamini, kwa sababu imani inampa mtu uhakika, imani inamtengenezea mtu ujasiri, imani inamsaidia mtu kufanya maamuzi ya kupiga hatua mpya, hata kama hali hairuhusu, hata kama mazingira hayaruhusu. Usiishie tu kuomba, omba na chukua hatua, omba, chukua hatua, ili mambo mapya yatokee kwenye maisha. Ni lazima uamue leo kupiga hatua mpya kwa imani, kupiga hatua mpya kwa imani. Unataka kuanzisha biashara, usisubiri upate mtaji mkubwa sana. Kile kidogo ulicho nacho Mungu anakithamini sana kuliko kikubwa ambacho hauna. Kupiga hatua mpya, anza na hicho kidogo. Kuna mahali Mungu atakufikisha, kuna mahali Mungu atakufikisha. Una msukumo wa kuingia kwenye ndoa, usiwaze kwamba mimi nitakuja kumlisha nini huyo mwanamke nitakayemuoa, mimi nitakuja niishije vipi na huyo mwanaume, nimeshazoea kuishi peke yangu. Hautakaa uolewe na hautakaa uoe ukitafuta sababu za namna hiyo. Piga hatua mpya kwa imani, Mungu atakusaidia, mambo yote yataenda vizuri, kila kitu kitaenda sawa. Kikubwa tu ni wewe kuwa na ujasiri wa kupiga hatua kwa imani, kupiga hatua kwa imani. Mambo mapya yatokei usipochukua hatua ya imani. Unajua mpendwa, mimi huwa namfurahia sana mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12. Ukisoma habari zake kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 9 mstari wa 20 mpaka mstari wa 22 utakutana na habari zake. Yule mwanamke ametokwa na damu miaka 12, na alivyotokwa na damu miaka 12 hivyo, akakaa akafikiria. Alivyosikia habari za Yesu, wakati huo Biblia inasema kwamba amegharimiwa mali zake na matabibu wengi na waganga wengi, ametumia mali zake zimeisha zote, hajaona uponyaji. Lakini aliposikia habari za Yesu, Biblia inasema akadhamiria moyoni mwake, akasema kwamba nitakwenda na nitakwenda kugusa upindo wa vazi lake, na nitakapogusa tu upindo wa vazi lake, ugonjwa wangu utaisha, msiba wangu utaisha, tatizo langu litaisha. Hakuishia tu kuwaza yule mwanamke, akachukua hatua ya imani. Japokuwa wakati ule wanawake waliokuwa wanatokwa na damu muda mrefu namna hiyo, kama huyo aliyetokwa na damu miaka 12, wanatengwa. Kwa hiyo alikuwa ametengwa, kwa akachukua hatua ya imani. Hata kama nitasemwa vibaya, hata kama nitakaripiwa, hata kama nitatazamwa vibaya kwamba nimevunja utaratibu wa kwenda katikati ya watu, nitakwenda kugusa upindo wa vazi la huyu Yesu. Biblia inasema hivi, akapenya katikati ya makutano ya watu, kwa sababu Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi sana. Yesu alikuwa katikati ya watu wengi sana, watu wengi walikuwa wamemzunguka Yesu. Yule mwanamke akapita katikati ya makutano, akapita katikati ya watu, watu hawamwelewi, anapita tu katikati yao, hawamwelewi, anapita katikati yao mpaka akafika mahali alipo Yesu. Oh, haleluya! Akafika mahali alipo Yesu. Alipofika alipo Yesu, Biblia inasema hivi, akaugusa upindo wa vazi la Yesu kwa imani. Akagusa upindo wa vazi la Yesu kwa imani. Alipogusa upindo wa vazi la Yesu kwa imani, oh, msiba wake ukaisha pale pale, tatizo lake likaisha pale pale, magumu yake yakaisha pale pale, matatizo yake yakaisha pale pale, ile damu kutoka ikaisha pale pale. Oh, Biblia inasema hivi, Yesu akasema nguvu zimenitoka. Kina Petro anamshangaa Yesu, inakuwaje unasema nguvu zimekutoka na kuna mtu amekugusa? Kwa sababu umezunguka na watu wengi sana, unasemaje kuna mtu amekugusa, nguvu zimekutoka? Kwa hiyo kina Petro anamshangaa Yesu. Yesu akamwambia, japokuwa nimezungukwa na watu wengi sana, lakini kuna mtu mmoja amenigusa kipekee, lakini kuna mtu mmoja amenigusa. Oh, haleluya! Kuna mtu mmoja amenigusa. Kumbe ni ule mwanamke amemgusa kwa imani. Uko mguso wa pekee. Unapochukua hatua ya imani, huo ni mguso wa pekee, unamgusa Mungu kipekee ili akusaidia uvuke kwenye hilo jambo lako, ili akusaidia uendelee mbele kwenye hilo jambo lako. Kuna jambo leo unahitajika tu uchukue hatua ya imani ili umguse Mungu kipekee na mambo yako yakae vizuri, mambo yako yakae vizuri. Oh, ninamfurahia sana huyo mwanamke, alimgusa Yesu kipekee. Naye siku hii ya leo nataka nikwambie, chukua hatua ya imani, utakuwa umemgusa Yesu kipekee. Chukua hatua ya imani, utakuwa umemgusa Yesu kipekee, na kuna mambo mapya yatatokea kwenye maisha yako kwa sababu umechukua hatua ya imani, umechukua hatua ya imani, umechukua hatua ya imani. Jambo la tatu, usikubali kukata tamaa. Kabiliana na changamoto, endelea mbele. Usikubali kukata tamaa, kabiliana na changamoto, endelea mbele. Unajua, katika safari ya kimafanikio kuna changamoto nyingi zinaweza kutokea katikati, na unapoamua kupiga hatua mpya kwenye maisha, kuna changamoto unaweza ukakutana nayo na kuna changamoto inaweza kutokea. Lakini leo ninakuambia kwamba ukitaka uone mabadiliko na uone mafanikio zaidi, utakapokutana na changamoto katikati ya kuchukua kwako hatua, katikati ya kupiga kwako hatua, usikubali hiyo changamoto ikukatishe tamaa. Usikubali kukata tamaa, usikubali kukata tamaa. Endelea mbele kwa imani, endelea mbele kwa imani. Usikubali changamoto uliyokutana nayo ikukatishe tamaa ya kuendelea mbele. Usikubali magumu unayoyaona ya kukatishe tamaa ya kuendelea mbele. Kabiliana nayo, endelea mbele. Kabiliana nayo, endelea mbele. Kuna neema katika kuendelea mbele, kuna utukufu mpya katika kuendelea mbele, kuna nguvu mpya katika kuendelea mbele. Usikubali changamoto yoyote unaiona mbele yako ikukatishe tamaa ya kuishi ndoto yako, ikukatishe tamaa ya kupiga hatua mpya, ikukatishe tamaa ya kufanya vile vitu ambavyo unavipenda, ambavyo unajua kabisa kwamba vitakusaidia kufanikiwa. Yawezekana vitu vinavyokatisha tamaa ni maneno ya watu. Usikubali hayo maneno ya watu ya kukatisha tamaa. Yawezekana unachokabiliana nacho kama changamoto ni upinzani kutoka kwa watu wa karibu unaowafahamu, upinzani kutoka kwa watu wa karibu ambao ulitegemea wakusapoti. Usikubali wakukatishe tamaa. Upinzani wao uwe chachu ya wewe kuendelea mbele tena, uwe chachu ya wewe kufika mbali zaidi. Usikubali huo upinzani ukuzuie kufanya kile unachokipenda, ukuzuie kupiga hatua mpya kwenye maisha. Yawezekana ulichokutana nacho au unachokiona mbele yako kama changamoto ni mazingira ulionayo. Yawezekana uchumi mgumu, yawezekana unapitia mazito kutokana na mazingira ulionayo. Usikubali nguvu ya nje ukukatishe tamaa, kuzima ule moto ulionao ndani wa kuendelea mbele. Kubali huo moto unaowaka ndani yako na unaokusukuma kufanya mambo mapya uendelee kuwepo ndani yako ili uzidi kupiga hatua mpya. Ninakuombea siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema ya kupiga hatua mpya tena. Mungu akupe neema ya kuendelea mbele tena. Na kama kuna upinzani wowote, na kama kuna uharibifu wowote wa adui, na kama kuna namna adui amesimama kuleta upinzani wa aina yoyote kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huo upinzani na uondoke, huo upinzani na uondoke katika jina la Yesu, na uondoke kwa damu ya Yesu, na uondoke. Ninakuombea upige hatua mpya katika jina la Yesu. Ninakuombea uendelee mbele tena katika jina la Yesu. Ninakuombea mafanikio makubwa katika jina la Yesu. Ninakuombea neema mpya katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni aonaye sirini na anayejibu maombi Akubariki sana, akubariki sana. Endelea mbele kwa imani, endelea mbele kwa imani, endelea mbele kwa imani. Asante sana kwa kufuatilia somo hili. Nikukaribishe sana kuendelea kufuatilia masomo mengine, lakini pia karibu kusubscribe kwenye channel yetu, like video hii. Mungu akubariki sana. Karibu kuendelea kutufuatilia, karibu endelea kufuatilia masomo mengine tunayaweka. Amen.